Bwana, leo kwenye mabano nataka niwaambie kitu kimoja, na nimekuja na kitu kimoja kinahusu masuala ya habari. Sisi ambao hatukusomea habari ila tunaipenda habari, tunakosolewa sana mitandaoni huko. Kwa sababu gani? Unafungua globo yako alafu hujui kanuni au sheria za kuwa mwanahabari inakuwa vipi. Nataka niwaambie kitu kimoja wenzetu nyinyi mliosoma na mnaotukosoa mitandaoni. Unaweza ukasomea habari lakini usiwe na idea yoyote kwenye habari. Idea ndo tunazungumzia vipindi. Leo hii hata kwenye taasisi kubwa, media kubwa, kama huna idea bro, huwezi kuajiriwa. Utegemee ile leo na ripoti kutokea Shinyanga na hapa magari mawili yamepinduka. Natoa habari hii mimi wapi? Hizo habari zilishaga zamani sana. Sasa hivi bro, uwe na kipindi, unapiga kipindi, una ripota katoa habari, kuna sehemu bwana, kuna tukio, unaenda unachukua kipindi kama kawaida, lakini lazima uwe na idea yako bwana, mimi mwana habari, au unaenda kuomba ajira, jamani, mimi bwana, mimi cheti changu hiki sawa, au mimi nina idea nataka mimi nina idea yangu hii na hii na hii na hii. Wakiona unatosha idea yako inaenda, wanakupa kipindi bro. Umeona bwana? Na kwenye kipindi ukishakuwa nacho, ile idea yako uliotoa ifanyie kazi. Pale unaweza kukupa mkataba, unaweza kukuta mkataba hata miezi 6 wa kuangalia ukoje. Wakiona unatosha hata unapokuwa na shavu. Sasa mwenzangu mimi sijasoma, na idea nyingi, lazima nifungue globo yangu. Afu napoonekana nimetosha pale media kubwa zitakaponitaka mimi ndo nitaenda. Kwa hiyo basi acha nifanye kile ninachokiona sahihi, na kwa sababu nimekipenda, japokuwa sijakisomea, ila najua sio kila siku nitabaki hivi sisomei habari. Hapana, itafikia kipindi lazima ninakusomea habari, kwa sababu na mimi natamani nije kuwa mwanahabari professional. Tunawaona kina hayo kina bwana Millard Omari Muyenjwa, umeona bwana tunawaona kina Salim Kikeke. Ukizungumzia wanahabari wakubwa kwa Tanzania huwezi kuwakosa. Umeona. Sasa kwa hiyo natakiwa mtu ache na sisi tufanye, ambao sisi tunasema hatukusomea habari. Tuacheni tufanye kile tunachokiweza, tutaona na sisi tunafika wapi, kwa sababu tumeamua kufanya na ndio maana tunajua kabisa tutaweza. Basi bila kusahau bwana, habari yangu leo au dukuduku langu leo limenipa support na Dasiko Limited. Hawa bwana hawa ni wataalamu wa kutengeneza majiko ya gesi, yale majiko ya chipsi, ya kutengenezea chipsi, wanatengeneza ma briefcase yale tunapata ma briefcase utayaona hapo. Ma briefcase wanatengeneza majiko yale ambao kuna chips sasa hivi hazichomwi kwenye karai ujue. Kuna vidude vyake maalum vinachomwa na umeme, sijui unaelewa. Au hivyo vyote hivyo wanatengeneza. Wewe jifikirie jiko la umeme alitoki nje wala nini, linatoka hapa hapa na watengenezaji ni wa kibongo hapa hapa. Basi bila kusahau nambari zao za simu ni 0716636451. Bwana hawa Dasiko Limited wako vizuri sana, wanapatikana pale Kariakoo gerezani, utawapata hapo na bidhaa zao zote ziko hapo. Licha ya hivyo, wewe mwenye kiwanda kidogo au kikubwa unaweza kujipatia ile mitungi au mafeni yale yanatoa hewa chafu na kuingiza hewa safi ambayo unaonayo ukipita kwenye viwanda. Mwenzangu, wewe kama mfano haujui, labda unataka kujua, sio mfanya biashara, lakini unataka kujifunza, utayaona hapo pia. Kuna yale yanayozungukaga juu ya kiwanda, utakuta kwenye kiwanda kile au magodown kuna madude juu yanazunguka, yote wanafanya hapo. Na nambari zao za simu ndio hizo nilizokutajia ambazo ni 0716636451. Utawapata hapo Kariakoo. Lakini kuhusu jambo letu la habari leo naishi hapa, lakini bado na dukuduku na tutaendelea kufanya mwanzo hadi mwisho. Baki na mimi Rashidi Mweleka kupitia Mweleka TV. Hiki ndo nachokipenda na ninakifanya, siwezi kukiacha. Najua kuna ndoto zinazima, lakini hii haiwezi kuzima mpaka mimi nizime.
Shout out, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Asidi MWELEKA.